Bwana anauliza kwamba tulisema hii mechi inataka roho ngumu, roho mbaya, na kwa nini ni Mudathir Yahya? Kwanza kuhusu kwa nini tumekuwa na utaratibu wa kukubaliana sisi na wachezaji kwamba bwana tunakwenda na fulani, tunakubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo selection huwa inatokea kwetu, mapendekezo na wao pia wanapitisha kama wachezaji na benchi la ufundi. Kuhusu Mudathir, hii mechi ukiifuatilia vizuri, ujumbe ambao Mudathir anaubeba kwenye uchezaji wake ndio tunataka ujumbe huo ukasambae kwa wachezaji wote. Ujumbe wa mapafu ambao Mudathir huwa anayatoa, mnasemaga kitaalamu wachambuzi, Mudathir sio ni box to box, anakimbia sehemu zote. Tunataka huo ujumbe ukapenye kwa wachezaji wote kwamba hii mechi tunataka tukicheza hapo uwanjani wote, work rate yetu iwe juu, tukimbie muda wote wote, yani twende mbele turudi nyuma, twende mbele wote turudi nyuma. Ndio maana tukasema muda wewe utaongoza wenzako ifanye hiyo kazi. Nataka mtu ambaye jasho inavuja kweli kweli awaambie wenzake, jamani, tunakwenda sasa kuvuja jasho. Unajua wewe shekhe, haijatokea bahati mbaya mechi ya Yanga na Mamelodi ikawa kubwa, sio bahati mbaya. Sisi tunatambua ukubwa na ubora ambao yuko nao Mamelodi, na wao wanatambua ukubwa na ubora wetu ambao tuko nao Yanga. Kwa hiyo huo ukubwa uliokutana ndio ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa hiyo kushinda hii mechi shekhe, hahitaji mchezo mchezo. Nataka ujiandae, uvuje jasho kweli kweli ndio upate matokeo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tukasema Muda Day ndio itakuwa kioo chetu cha kuwaambia watu tunakwenda kuingia. Yaani ukimtazama Muda tu utaelewa Yanga wanakwenda kuingiaje siku hiyo. Alafu la pili, tunataka haya mawasiliano yafanyike. Yaani tunataka hizi simu ziite kweli kweli, yaani ziwafikie watu wote, ujumbe wetu ufike kwa watu wote. Unaelewa bwana? Kwamba hii ni mechi kubwa, tunaupelekaje ujumbe? Lazima simu ziite. Yaani lazima tuwaambie watu bwana, tunakwenda kwenye mechi kubwa wapi? Jumamosi. Pigia mwenzako mwambie aje. Na ndio maana tumewaruhusu na nyinyi waandishi, kama na waandishi wengine wa Afrika Kusini wapigieni. Mwambie mnaitwa huku, kuna jambo huku mnataka mfanyiwe, njooni mlione. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tumemchagua Muda kuportray kitu ambacho kinakwenda kutokea Benjamin Mkapa in terms of work rate ya wachezaji, lakini tumechagua mchezaji ambaye atatusukuma effort yake kwenda kupata matokeo. Lakini la tatu, tunataka hiyo engagement ya watu wote kuitana kuja Benjamin Mkapa kwenye jambo letu. Karibu. Maswali mawili ya mwisho. Ameuliza kuhusu kigezo cha watu kuingia eneo la mzunguko. Nafikiri tulielezea kwenye mkutano uliopita. Ndugu yangu, tunachokihitaji mechi hii, namba moja, tumesema mechi hii ni mechi ya nchi na tunataka nchi yetu ifurahi Jumamosi. Kwa hiyo Watanzania wote wanakaribishwa Benjamin Mkapa. Lakini sisi kama Yanga tunawakaribisha kipekee kabisa wanachama na mashabiki wetu kuja uwanjani. Ukifika uwanjani, namna ambavyo tulitreat mashabiki wetu mechi na Medeama ndivyo tutavyokwenda kufanya hivyo. Mechi na Medeama wote ni mashuhuda, watu waliokuja waliingia very smooth, hakukuwa na purukushani yote pale getini. Kwa hiyo mechi hii pia wenzetu wa ulinzi na usalama wamejiandaa vizuri, sisi tumeandaa utaratibu mzuri, watu watakavyoingia ndani pakisha ile namba wakiona wanakuwa wanahesabiwa pale, maana mageti yao ni mawili ya huko, watakuwa wanahesabiwa namba ikishatimia kwamba namba tayari ya mzunguko imeshajaa, tutawatangazia Watanzania, mtakuwepo ndugu zangu waandishi, tutawatangazia kwamba sasa uwanja na mzunguko kumejaa watu, sasa waje kama ni VIPC au VIPB au wengine waangalie kupitia majumbani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tuwai. Unajua unavyowahi uwanjani maana yake unajiepusha na kukaa kwenye msongamano muda mrefu wa foleni. Ukiwahi maana yake unawahi mapema, unakaa kwenye kiti yako, unachagua siti yako, unasubiri burudani. Kwa hiyo kigezo pekee cha kuwahi tu, watu wawahi tuje tupate burudani. Na naamini wana Yanga jinsi wanavyoisubiri hii mechi, tunakaa Jumamosi inachelewa hivi. Yaani si ingewezekana kafu tungecheza na Mamelodi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sababu tuna hamu nao. Wangetupa wiki nzima hii. Sasa tuna mechi ni siku moja Jumamosi. Kwa hiyo tunapoisubiri hivi, na kungekuwa hakuna mechi nyingine, kwa mfano sisi kwa mara ya kwanza tungeomba Yanga tukalale pale uwanjani. Yaani ingekuwa Ijumaa hakuna mechi, Yanga yuko peke yake Jumamosi, tungeiomba serikali kwa mara ya kwanza mashabiki wetu waende wakalale, tunamkesha pale. Yaani na sisi tuwakeshee Mamelodi. Lakini ndio hivyo, Ijumaa kuna mechi. Kwa hiyo hamu ya wanayanga ambao wako nayo, mimi naamini mageti yakifunguliwa tu asubuhi watu wakuwa ndani wanasubiri burudani. Hii burudani tumeisubiri muda mrefu shafi. Tuna muda mrefu hatujacheza robo finali. Alafu tunampata pia huyu ambaye Ndio wanamsifia kwamba anajua. Yaani hii ndio sehemu yetu ya kuchukulia umaarufu hii. Yaani huyu ambaye anasifiwa kwamba mnampromote anajua, ndio tulikuwa tunamtafuta sisi huyo, na ameshajaa. Kwa mapema tutakuwa tuko pale. Tunawasubiri wachezaji wetu waingie, watugee burudani. Hakuna, yani Jumamosi hakuna story nyingine zaidi. Yaani matokeo ni moja tu ndugu zanguni. Ni Mamelodi anafungwa Benjamin Mkapa, end of the story. Hayo mengine kachambueni. Ila matokeo ya Yanga ni aina hii. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Weka nukta, jiandae na burudani Jumamosi. Maswali yameisha, eh? Asanteni ndugu zangu.